Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tunaangazia swala la kuweka akiba mwaka huu 2018 haswa kupitia kikundi cha Facebook kinachofahamika kama 52 Week Savings Challenge Kenya. Tuko naye bado Felista na Irene. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi. Felista, kuna maswali mengi ambayo huwa watu wanauliza kuhusiana na kuweka akiba na nita kusomea baadhi ya maswali ambayo yametumwa na watazamaji wetu. Paul Nyawire kutoka Masiro anauliza kama mko na kikundi cha WhatsApp.
Hakuna kikundi haswa cha WhatsApp, ingawa wana kikundi pale Facebook, wengine wameunda vikundi za WhatsApp ambazo wanapeana motisha watu wachache wachache. Kwa hivyo akijoin kikundi pale Facebook anaweza pata wenzake ambao wako WhatsApp alafu akamuingiza kule kwa vikundi vya WhatsApp.
Naam. Mwingine anauliza, hajasema jina lake lakini anauliza kama anauliza does my money earn interest?
Inategemea ambapo pesa utaweka pesa zako wapi, hazina. Sasa unapata sisi wenyewe kikundi kile ni cha kupeana motisha, hatuna ati benki fulani wala mahali ambapo kila mtu anaweka pesa zake. Kila mtu anaamua kama utaweka KCB goal account, hiyo iko na interest. Ukiweka kwa mkebe nyumbani kwa piggy bank, hapo hakuna interest. Ukiweka kwa money market fund, hapo kuna interest. Sasa inategemea pesa zako umeziweka wapi.
Na Felista, wewe umeona mabadiliko kutoka kwa vile ambavyo ulikuwa unaweka pesa kwenye mkebe alafu baada ya miezi 6 ukaamua kuweka kwenye benki?
Naam, hapo KCB pale nimefungua goal account, ni account ambayo ina earn 8% per annum. Sasa pesa zangu nikiweka pale zina earn interest. So kuna tofauti kubwa kuliko ukiweka nyumbani, utapata ile akiba yako ile yenye umeweka, lakini vile umeweka kwa benki ina earn interest, kumaanisha nitapata pesa mingi kuliko zile niliweka.
Na hata utapata pesa nyingi kuliko yule mwingine ambaye pia yuko katika hiko kikundi lakini anaweka zake kwenye mkebe, si ndio?
Naam.
Haya, kuna mwingine hapa anasema KTN jambo, nimependa sana hao wadada jinsi wanavyoelimisha. Mwingine hapa anaitwa Badi kutoka Likoni anauliza kama unaweza kusajiliwa ukiwa kokote ndani ya Kenya au kikundi hiki ni cha watu tu kutoka maeneo fulani.
Hapana, bora uko kwa mtandao na uko kwenye Facebook, popote ulipo Kenya, unaweza tafuta 52 Week Savings Challenge Kenya, utume useme unataka kuingia kikundi, alafu utaingia.
Evans kutoka Kisii nadhani anatusalimia tu. Mwingine hapa ni John kutoka Kitale anauliza nitajiunga vipi na hiki kikundi?
Jinsi ambavyo nimejibu, uende kwenye Facebook, utafute 52 Week Savings Challenge, ubonyeze join request, alafu tutakuingiza ndani ya kikundi.
Nimeona mimi mwenyewe nimejaribu kujiunga na hiki kikundi Felista, na nimeona kuna swali hapo linaloulizwa. Kama mtu anatoa jibu ambalo halitawaridhisha, mtakataa ajiunge na kikundi?
Yeah, naam. Yeah.
Kwa hivyo ni majibu gani ambayo huwa mnatarajia?
Kusema ukweli, unapata watu wengine wanataka kujoin kikundi, wanaleta mchezo mwingi, wanaleta majibu ambayo hayafai. Unapata mtu akiuliza swali, watu wanaanza kumtusi, mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio tuache watu wao wasiingie kwenye kikundi, tunawauliza maswali, alafu tunaangalia profile ya mtu, tunaangalia mambo kadhaa kuona kama kweli huyu mtu atatusaidia kwenye kuwa kwa hii kikundi ama ataleta mambo mabaya. Ndio maana
Na huwa inachukua muda gani?
inachukua kila siku tunaangalia. Kwa hivyo kama umejibu swali na tunaona uko sawa, hata dakika moja utaingizwa kwenye kikundi. Kama hujajibu swali hauwezi ingizwa kwenye kikundi. Yeah.
Irene, ulikuwa na wasiwasi wote kuwa huenda ukakosa kuongezwa kwenye kikundi hiki?
La hasha.
Na we mwenyewe unapoona kuna watu wengine ambao wamejiunga na hiki kikundi na ni kama hawafuati yale matarajio yenu, huwa unachukua hatua gani kama mwanakikundi?
Kwa kusema kweli, kwa hili kundi kuna members wenye wako focused. Watu huko sana ni kuelimishana, ni kuinuana na at least kusaidia mtu kama ana shida. Mtu anakuja pale na swali, akiuliza swali, watu huwa wanampa motisha. Sijaona sana sana watu wakiwa wabaya huko kwa kundi wakitusi mtu.
Vile Felista amesema ni kama wanakuvet kabla wakuweke kwa kikundi. So kikundi iko na watu mwafaka, haina shida lolote.
Naam. Kuna mwingine hapa anawasifu anasema, "I'm a proud member of 52 week savings challenge. Thumbs up to Irene and Felistas." Na kuna wengine ambao wanauliza maswali mengine ambayo sitaweza kuyasoma, lakini Felista, kuna tuseme ni maswali gani ambayo wengi huuliza wakati ambapo mko kwenye hiki kikundi?
Sana sana watu wanauliza niko na pesa fulani, nianzishe biashara gani na hizi pesa, ama nataka kuweka M-Pesa, ni matarajio gani na nafaa kufanya nini ili niweze kuweka hii biashara. Kwa hivyo sana sana utapata maswali ya kibiashara, alafu utapata mtu akiuliza, mimi huwa napata shilingi 20,000 kila mwezi, lakini hazitoshelezi, nitawezaje kuweka hazina, nitawezaje kujipanga na hizi pesa ili niendelee mbele. Kwa hivyo kuna maswali mbali mbali. Mwingine atakuuliza, oh, nataka kuweka biashara lakini bwanangu hapendi, ama bibi yangu hapendi kuchangia kwenye pesa za kuendeleza kinyumbani, anasema pesa zake ni zake na zangu ni za kila mtu, nitafanyaje? Kwa hivyo maswala yoyote kuhusu pesa tuna discuss pale na watu wanapata majibu mwafaka ambayo yanawawezesha kuchukua hatua.
Naam. Irene, umekataa kutuambia hizi pesa ambazo utazipata hivi karibuni utakuwa unafungua biashara gani, lakini utakuwa unaanza tena kuweka akiba mwaka huu 2018. Wakati huu utakuwa na lengo gani?
Tukiwa na rafiki yangu tulisema hatujaienda Dubai. Mwaka huu tunataka kuweka pesa za kwenda Dubai.
Na utakuwa unaenda Dubai wakati gani?
Tunaenda, hatujaamua haswa kwa maana yeye birthday yake ni August na yangu ni September. Tunaenda kucelebrate birthday zetu.
Naam, Felista, kauli yako ya mwisho, unaweza kuwaambia nini wale watu ambao wana maazimio ya kuweka akiba vyema zaidi kuliko vile ambavyo walivyofanya mwaka uliopita?
Nataka kuambia kwanza usijiambie kwamba hauna pesa za kuweka. Kama uko na salary mahali ama uko na biashara mahali, uko na pesa. Kwa hivyo, na tena usiseme unajaribu, fanya. Usijaribu, chukua hiyo shilingi 100 na uweke kando. Kwa hivyo usiseme hauna pesa, anza hata na hiyo shilingi 1 na uendelee ukiongeza.
Naam, asante sana Felista Wangare na Irene Kerubo wakiwa wanatueleza jinsi ya kuweka akiba mwaka huu. Mimi mwenyewe nishajiunga na kikundi, nimejibu swali na ngoja tu kuangaliwa kama mimi ni mtu serious ambaye anaonekana kama wanaweza kuniingiza kwenye kikundi hicho. Lakini wewe mwenyewe kama unataka kupata mawaidha kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kuweka akiba mwaka huu, jiunge na kikundi hicho ambacho ni 52 Week Savings Challenge Kenya. Utawapata kwenye mtandao wa Facebook. Naitwa Mashirima Kapombe. Asante sana kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Tunaungana hivi punde kwenye taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.